Aanze nani? MWIJAKU au
CEO.
Wasomi tunakuwa mwisho mwisho.
Asante sana mkurugenzi wangu. Naitwa Clayton Revocatus Chipando, ni ambassador wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, pamoja na Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia ni CEO wa kampuni inaitwa Seven Media. Na nataka niongee machache tu. Sisi kama maambasada wa Silent Ocean tumekuwa tukitumia nguvu kubwa kuyaelezea yale mazuri yaliyopo ndani ya Silent Ocean. Silent Ocean sasa hivi imebadilika kwenye sio tu kufanya biashara, lakini inatoa huduma. Tunaona makampuni mengi yanafanya biashara zaidi kuliko kutoa huduma, na ndio maana ukifika China tu utapokelewa na Mtanzania yuko China anaongea Kichina kama ni Mchina, na atakupokea, atakupeleka. Amesema bosi wetu hapa, atakupeleka na atagalaliza. Unajua wafanyabiashara wetu kunapenda kugalaliza, kupunguziwa bei, kwa sababu Wachina kule wapo wapigaji China ambao wanalangua pale pale China wanakuja kuuza hapa. Yeye atakupeleka kwenye chimbuko la biashara. Hizo ni huduma ambazo ulitakiwa uende wewe mwenyewe, wewe utuletee tu mzigo, sisi tuusafirishe. Lakini sisi tutakupakia, tuna malori kule, tutakupeleka na lori mpaka mtaani kwa Wachina, tutakupakilia mzigo, tutakuletea ofisini kwetu, and then wewe kazi yako utakuwa unaangalia tu. Sijui kama unanielewa vizuri. Hizo ni huduma. Ukienda Uturuki, Istanbul, ukienda Istanbul, Waturuki wanaongea Kituruki. Wewe unaweza kuwa unasema nitafika pale niongee nao Kiingereza. 60% wafanyabiashara wa Uturuki wanaongea Kituruki, mpaka taxi ni Kituruki. Tunao Watanzania pale wamekaa kule, Silent Ocean imewasomesha, wanaongea Kituruki kama ni Waturuki pia. Kwa inamsaidia mteja namna ya kuweza kucommunicate na wafanyabiashara, kupunguza bei, kwa sababu vinginevyo wale wanachokifanya China na Uturuki wanakuandikia bei kwenye kalkuleta, wanaandika kwenye kalkuleta, wanakuonyesha hivi, lakini akiwepo mtu anaongea Kituruki, no, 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 hata wataongea mambo ya doro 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 doro, mtaelewana. Hiyo ni Silent Ocean. Na sisi this time ninavyoongea mimi na nyie, watu ambao wanasafirisha mizigo kutoka USA kuleta Tanzania, tumewapa option na kwambia sisi tunahudumia zaidi kuliko kufanya biashara. Tumewapa option, achague yeye anataka meli au anataka ndege. Kwa ndege siku 7, kwa meli siku 30 mpaka siku 45. Kwa ni wewe unatakaje bwana Kitenge? Unachokitaka ni nini? So haya inapotokea mashindano au inapotokea tuzo kama hizi, sisi tunachokifanya tunayatangaza yale mazuri tulionayo, na tuzo ziko open, kila kampuni itangaze yale mazuri ilionayo, and then wafanyabiashara ambao ndio wateja wetu, wao ndio watapiga kura na kuonyesha kwamba jamani, kweli makampuni ni mengi, lakini Silent Ocean ni simba wa bahari. Kutoka Dubai kuja Tanzania tuko connected na Kilimanjaro Star Cargo. Tunajua watu wakienda Dubai unaweza ukajikuta unashangaa shangaa, hela zinaishia kwenye kushangaa shangaa. Kabla hujashangaa, kuna vijana watakukamata airport, watakupeleka kwanza kwenye biashara, ununue biashara yako, alafu ndio uendelee sasa na mambo mengine, kwa sababu kuna watu wengi wanakwenda Dubai kwa ajili ya kununua biashara. Wakifika kule wanaona anaenda Burj Khalifa, ameenda wapi, mtaji unapungua. Sisi tutakupeleka mpaka kwenye hoteli. Kwa mfano China, sisi tutakupeleka mpaka kwenye hoteli ambayo utalipa shilingi 40,000 hapa Tanzania kwa siku. Lakini watu wengi wamekuwa wanaogopa kwenda China, wanaona gharama sana, hoteli bei ghali. Hapana, zipo hoteli za shilingi 40,000 ya Tanzania. Hayo machimbo wapo vijana kule Silent Ocean tutakupeleka ili kuokoa mtaji wako utumike zaidi kwenye kununua biashara kuliko kuspendi pale China. Tunaitwa Silent Ocean, simba wa bahari. Tumejitanua vizuri, tumesambaa kila kona, tuko India pia, India, tuko Uturuki, tuko China kama nilivyowaambieni, tuko USA, maandishi matatu, tuko pale tumetaradadi. Unaona, mimi ni CEO lakini nina chawa. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu, si ni huyo?
Sikui. Kwanza nikupongeze Madam Diana. Naweza nikasema nchi yetu unasadifu yaliyopo. Tuna rais mwanamke, lakini tunapata mabinti ambao wanafanya kazi inayoenda kuonyesha uzalendo. Makofi kwa Diana. Consumer Choice Award imekuwa moto au imekuwa morali kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya award hizi kwa namna mbili. Namna kwanza walivyozidesign, na hii profesa Kwa sisi tuliomaliza Mzumbe tunasema opportunity cost. Watu wa economics wanatuelewa opportunity cost. Manake lazima uache kitu fulani uriski kwenye jambo fulani. Ulichokifanya umechagua. Zipo tuzo nyingi mtaani. Utasikia mtu kasimamisha tuzo yake Ukerewe, sijui Consumer nini, sijui wapi, kila mtu. Lakini zako ulizidifferentiate. Uliamua kuacha vingine ukasema wacha ni differentiate niweke hivi. Uliweka value na standard. Na ndio maana leo tunazungumza lugha tofauti kabisa ambayo tunaweza tukasema Silent Ocean Consumer Choice Award, kwa sababu tumeona value kutoka kwako. Tumeona value kutoka kwako kwa alichokifanya. Hiyo ndo maana halisi ya uzalendo. Uzalendo sio kujineemesha tu. Uzalendo sio kujisifia kila siku. Uzalendo, washike mkono wa Tanzania wenzako, tupige toka pamoja. Makofi kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundombinu mizuri. Madam Diana, nilikuwa vacation Dubai with my family. Nimeamua kuvunja safari hiyo kwa mapumziko kwa hili jambo la kizalendo. Ni nadra sana kwa wafanyabiashara matajiri wa kaliba yangu kuacha shughuli ya familia kuja kwenye mambo muhimu, kwa sababu tu nimeona lina tija kwa Watanzania na wafanyabiashara. Ndugu zangu, tusipepese maneno wala macho kuhusu Silent Ocean. Ukiona mpaka Silent Ocean imetia mkono kwenye jambo, jua halina makando kando, halina makando kando. Silent Ocean mpaka imeamua kufanya hivi, imeona kabisa iko haja ya kuwashika wafanyabiashara wengine, na hii naomba niweke wazi, na kama kuna cargo yoyote au kampuni yoyote ya usafirishaji isisite kujitangaza na kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi, na kama watastahiki wao kuchukua kwa huduma zao wachukue, lakini kama sisi Silent Ocean tunastahiki kuchukua hizi tuzo, msipepese macho, tupeni. Chawa amezungumza vizuri kuhusu huduma zetu tunazozitoa, namna gani tunamfikia Mtanzania mmoja mmoja. Uzuri wa Silent Ocean haikulazimishi kufanya biashara, inakusaidia kufanya biashara. Inawezekana ukawa na pesa zako ukaenda China, wao wanakushauri kuhusu biashara unayotaka kufanya. Utapata kampuni gani kama hiyo? Unapiga simu masaa 24. Lakini kubwa zaidi, hata kama ukiwa umekwama, tuna mfumo tumeweka, tuna partner na makampuni fulani ya kifedha, itakusaidia kutoa bidhaa zako na kwenda kufanya biashara ukalipa polepole. Nani kama Silent Ocean? Hakuna. Toka tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka sasa hivi ndio cargo ya kwanza ambayo inamjali Mtanzania. Mtafuteni mfanyabiashara mmoja asiyenufaika kupitia Silent Ocean au Kilimanjaro Star Cargo. Hakuna. Wote majiant wamepita kwenye mikono salama. Mungu aendelee kumbariki mwekezaji wetu Salah Said Mohamed.
Salah. Salah.
Makofi kwa Kansela Salah. Aliamua kuriski muda wake, aliamua kuriski mapato yake, aliamua kuriski uwezo wake, thinking capacity, kuhakikisha kuwa Watanzania na wafanyabiashara wanapata opportunity katika kusafirisha bidhaa zao. Sisi ndio tunaongoza kufikisha bidhaa kwa wakati Afrika Mashariki. Hakuna kama sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu kwa wafanyabiashara ambao mnatufuatilia sasa hivi, it's your opportunity sasa hivi sasa kutuvalue kwa huduma zetu. Usituvalue kwa mapenzi, tuvalue kwa huduma zetu tunazozitoa. Lakini all in all, Madam Diana, umefanya kitu kizuri ambao kimeshakuwa kikubwa sasa hivi Watanzania wanakwenda kuneemeka kupitia hizi awards. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Silent Ocean Consumer Awards 2024.
Asante sana, nashukuru, nafikiri imeeleweka.
Sio na shaka. Mtu wa maana kabisa eh?
Ndio.
Mtu wa maana sana eh.
Ndio. Na mmeunguruma wote kusema kweli kwa level yenu hii ya juu kabisa.
Eh. Eh.
Kabisa.